Kesho ndo tuna arrest Rigathi Gachagua officially. Rigathi Gachagua muda mwingi amekuwa akimtukana Mheshimiwa Rais Ruto ambaye ndo rais wa taifa la Kenya. Amekimbilia kule UK, bado ni matusi bado kule UK. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua ana land tu hivi Kenya, JKIA, tunamweka pingu. Murkomen, nataka Rigathi Gachagua kesho, sisi tunaomba Rigathi Gachagua kesho tuone amewekwa pingu, tuone amewekwa pingu. Rigathi Gachagua amekuwa na matusi kwa muda mwingi sana, amekuwa na vitisho, amekuwa akiongea kwa madharau, amekuwa ni kama hapatii Mheshimiwa Rais Ruto heshima yake. Sasa mimi nataka nikwambie Rigathi Gachagua, umeenda UK, ni nini umeletea Wakenya? Kama sio propaganda yenye umepeleka kule, kama sio uongo, kama sio kutenganisha Wakenya. Ukitoka hapa Kenya uliitisha maandamano, mwenye amekufa ni Mkikuyu, mwenye amepoteza mali ni Mkikuyu. Nimeangalia kama hapa Murang'a unapata wanabiashara wamejitokeza wakilia mali yao imeharibika, malori zimechomwa, maduka zimeibiwa, kwa barabara watu wameporwa, wengine wameuawa. Hiyo yote ni Rigathi Gachagua. Na mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua sasa tunataka alipie, alipie. Rigathi Gachagua awekwe ndani, maana Rigathi Gachagua amehusika na haya maovu yote. Alikuwa anakimbia nini? Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, tumeona hata msichana mwenye alikuwa ameweka tatu kwa kifua, tatu ya Ruto, Rachel Wandeto ameuawa kifo ingine mbaya sana, na anamwagiwa acid, eh? Na hao wenye wanamwagia acid ni watu wa one term wenye wanasupport Rigathi Gachagua. Kwa hiyo mimi nataka niseme Rigathi Gachagua amekuja kumaliza Wakikuyu, amekuja kuwamaliza. Rigathi Gachagua tunasema achukuliwe hatua. Tunataka Rigathi Gachagua awekwe ndani. Tunataka Rigathi Gachagua yake ni kufinish kumalo. Hatutaki mambo ingine, maana huyu jamaa ni mchochezi. Huyu jamaa ni jamaa mwenye hataki nchi iendelee mbele. Ni jamaa mwenye anataka vita, ni jamaa mwenye anataka umwagikaji wa damu, ni jamaa mwenye anataka maduka ziporwe. Na ukiangalia hii maandamano, wenye wameenda hasara ni wakina nani? Ni watu wa jamii ya mlima ndio wameenda hasara. Watu wa Nyanza hawakuenda maandamano. Yeah? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mtu kama Rigathi Gachagua sio mtu wa kuachwa hapo. Rigathi Gachagua achukuliwe hatua iliyo kali sana, achukuliwe hatua iliyo kali sana. Tunataka anashuka tu hivi JKIA hivi pa pingu kwa mkono, akuwe arrested, hakuwe arrested. Hatuwezi kubali vitu kama hivi zinaendelea katika taifa letu la Kenya. Hatutakubali kitu kama hiyo, hatutakubali. Kwa hivyo mimi nasema hivi, sisi saa hii tumeshachoka na ile uchochezi. Rigathi Gachagua ameenda UK, chenye ameenda kuongea UK, one term, Kasongo, sijui nini, mwizi. Yaani ukiangalia hakuna, ana agenda, ana sura, ana akili, yani amechanganyikiwa vitu zenye Rigathi Gachagua aenda kuongea. Kwa hivyo mimi nasema hivi kama Heart of the Lion, bila uoga, Rigathi Gachagua pingu. Tunataka aende afungwe kule Manyani, apelekwe kule Manyani. Haitakuwa ati mtu mmoja anataka kuhangaisha Wakenya, mtu mmoja anataka kunyima Wakenya amani. Hii mafuta kama ilipanda, hii mafuta hii imekuwa global crisis. Hata nimeona Ethiopia magari zimewekwa, hata gari za watalii haziendi Ethiopia. Hapa Ethiopia, our neighbor country, hakuna mafuta huko, eh? Sasa Rigathi Gachagua anachukulia hii swala kipolitical. Mimi nataka niseme hivi, mtu kama Rigathi Gachagua hafai kupatiwa ruhusa hata mahali, hafai hata kidogo. Huyu jamaa amehangaisha hii Kenya sana. Nilisikia juzi anajisifu hapa, anasema yeye atakuwa zaidi ya Raila. Kusema kweli, ijapo kiburi ni aibu. Ati Rigathi Gachagua anajipiga kifua ati yeye atakuwa zaidi ya Raila. Ati yeye kama I remember there's a time Rigathi Gachagua aliitisha maandamano.
Walevi tisa kutoka mlima Kenya ndo walikuwa hapa Tao, walevi tisa, watu wakuendanga. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, huyu bwana ya Dorcas huyu mwenye amechanganyikiwa, mwenye ajielewi, mwenye amepoteza mwelekeo, mwenye hata hajitambui, mwenye ni kurandaranda kama mwanamke mwenye anatafuta boyfriend. Sisi tunamwambia hivi, hatumuogopi, hatumuogopi. Na mimi nasema Mheshimiwa Rais Ruto, toa makucha, toa makucha. Huyu mtu amekutusi ya kutosha, huyu mtu umempatia freedom ya kutosha. Sasa hii freedom tunataka ikatwe, tunataka hii freedom ikatwe, maana hii freedom hata ni Raila Amolo Odinga alilete, Rigathi Gachagua hakulete. Rigathi Gachagua anasema ati anaweza ongoza maandamano hivi, tumemuona. Mimi nataka niseme kama yani Rigathi Gachagua anasema anaweza kuwa kama Raila na amenunua, yani ukiona anaenda maandamano yani anaenda hizi misafara zake na ameshavaa nini kwa kichwa. Raila alikuwa ndume na mwanaume bwana. Huwezi Rigathi Gachagua, huwezi linganisha Rigathi Gachagua na Raila. Hiyo ni kama usiku na mchana, ni kama usiku na mchana. Rigathi Gachagua hauwezi linganishwa na Raila, hiyo nayo tunakuambia for free, hauwezi. We hata mafi yako haijafika Ruai, hauwezi, hauwezi. Hiyo tunakuambia. Na mimi nataka niseme hivi, huyu kijana wako ambaye unamuita umbwa yako huyu Joe Methu, huyu Joe Methu, tunakuambia Joe Methu, unafaa ujichunge sana, unafaa ujichunge. Chunga maneno yako, chunga matusi yenye unaongea, chunga usijiweke kamba kwa shingo mwenyewe, chunga sana, chunga. Mimi nakwambia chunga, maana sisi wafuasi wa Ruto tuko macho na tuogopi, na tuogopi, na kama ni kurusha tunajua kurusha. Kwa hivyo hamutatushitua. Kwa mimi nataka niseme hivi, hii Kenya ndio ikuwe na amani, na Kenya ndio itulie, na Kenya watu wasiibiwe, Kenya watu wasiporwe, Kenya watu wasiuawe. Ni Rigathi Gachagua awekwe ndani, awekwe ndani, Rigathi Gachagua awekwe ndani. Hii Kenya mtaona ikitulia, hii Kenya mtaiona. Nasikia ati mwingine hapa anakuja kusifu Rigathi Gachagua alimaliza pombe. Alimaliza pombe na watu Nyeri ndio hiyo wanakufa mpaka wanawake Nyeri wanaanza kulalamika ati mabwana zao hawawapatii tendo la ndoa kwa sababu wamekunywa chang'aa pombe. Na Rigathi Gachagua si yako hapo hivyo. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua, tunasema Rigathi Gachagua achukulie hatua iliyo kali sana, na Rigathi Gachagua tunataka hiyo mdomo yake inyamazishwe. Thank you.